Sawa sawa, tunasikika kupitia Bongo FM kila Jumapili inapofika saa 6 na tunaondoka saa 9 pale. Lakini vile vile unatuona.
Ndio. Mm.
Unatuwatch kupitia TBC1 na TBC2 vile vile.
Eh.
Mimi ni Khalid Gangana, niko na Shoni Wizi Unyayo wa Kambale Bonga Mastori, na leo tutazungumzia masuala ya saikolojia.
Mm. Ndio. Kitu ambacho vijana wengi ama binadamu tuseme kwa ujumla, sababu masuala ya saikolojia haina umri. Tunapitia vitu vingi sana ambavyo vinapelekea matatizo mengi kama afya ya akili inatupelekea zile wanasema depression, hizi unajua zile insomnia, unakosa usingizi, na ni mada muhimu sana kwa wewe ambaye inawezekana upitii hii kitu ama kwa sababu tunaendelea kuishi hujui kesho yako, ama una rafiki, ndugu, jamaa pia anaweza kuwa anapitia hichi kitu. Sasa tunaye leo mtaalamu ambaye atatupitisha mwanzo mwisho, kuanzia sababu zinazopelekea na hata pia tiba, nini kifanyike tuweze kupunguza ama kutokomeza kabisa masuala ya afya ya akili.
Lilionekana kundi la vijana fulani, wengi wao wakiwa wanarukaruka na nini na nini. Yupo mchizi mmoja alikaa pembeni peke yake hivi. Jamaa kaulizwa, vipi, mbona wenzako wanajichanganya na nini? Jamaa alichojibu anakuambia tulia, nataga. Sasa mtu unataga vipi bwana? Unaona huyu jamaa ana tatizo, unataga.
Kuna mwingine nilikutana naye juzi, of course nilienda pale Coco Beach, kakaa peke yake, na nikamwambia, nikaona alikaa kwa muda mrefu anawaza. Nikasogea pale tukuzungumza, labda kuna mambo anapitia na nini. Unajua beach wengi wanaenda baharini kupata upepo na kurefresh akili. Kamuuliza, brother, inakuwaje, nini shida, mbona unaonekana kama unaongea peke yako, kama ujipendi, unajisonya na nini, kuna nini kinaendelea? Ambia niko tu hapa nawaza na njaa na nawaza ili bahari ingekuwa kama ni supu ningekunywa na chapati ngapi?
Do.
Kasema okay.
Kama bahari ingekuwa ni supu angekunywa, anaiangalia wingi wake.
Ningekunywa na chapati ngapi? Yeah, wingi wake.
Sawa sawa. Siku hizi bwana, mimi napenda sana vichekesho, memes.
Mm.
Yaani vitu vya kijinga jinga. Unakuta nimechukua nimedownload na nacheka mwenyewe na fly na nini na nini. Vipi mtaalam Barnabas Kinga? Mimi nina tatizo la afya ya akili na si mimi peke yangu, wengi wanafanya hivyo kwa sababu unaona hata kile kidude tumekipiga cha Shabana, una fly tu unaona.
Eh.
Unaona hivi. Je, ni tatizo la afya ya akili ama ni tiba ya matatizo lako bwana Barnabas Kinga?
Kupenda kufurahia sio tatizo. Tunatakiwa tufurahie, na tunasema kwa sababu kufurahia ni kuweza kuitikia hisia fulani. Sasa linapokuja swala la hisia, maana yake ni kwamba mtu ambaye ana afya nzuri ya akili anatakiwa aweze kuitikia hisia vile inavyotakiwa. Yaani kama ni sehemu ya kufurahi, anafurahi. Kama ni sehemu ya huzuni, ana huzuni. Kama ni labda sehemu ya kulia, basi anaweza akaonyesha hiyo. Na wala sio kwamba wenzako wanafurahia au ni kitu cha kufurahia alafu wewe una huzuni.
Mm.
Hiyo ndio inakuwa tatizo. Au kama kile kiwango cha hasira, kwa sababu unaweza ukaguswa kitu kidogo, kwa hiyo ule mwitikio wako ukoje?
Mm.
Je, inalingana na tatizo hilo ambalo liko? Mtu amekukanyaga bahati mbaya, je, unarusha ngumi au ni kwamba tu bwana umenikanyaga bahati mbaya?
Mm.
Sasa tunapimaje mtaalamu kama kufurahi haina noma?
Kwa hiyo
Yaani unamkuta tu mtu anacheka tu. Haina noma. Kwa kitu mbona unacheka kitu kidogo? Lakini mtu amereact vibaya baada ya kukanyagwa. Mbona unaona yule ambaye amereact vibaya ndo mnapima bwana huyu una tatizo, mbona kitu kidogo na maini? Mbona hatucheki yule ambaye anacheka sana kwa kitu kidogo?
aha, sasa hapo nadhani hujanipata vizuri. Mimi hapo nimesema ni kwamba tunatakiwa tuwe na kiwango sawia cha hisia. Yaani kama ni swala la kucheka, unacheka kwa kiasi, unafurahi.
Mm.
Kama limechekesha sana, yaani unajua kila mmoja ataona hili jambo limetufurahisha sana. Ingawa pia tunatofautiana mtu mmoja mmoja namna tunavyoitikia.
Mm.
Kuna jambo linaweza sisi wote hapa tuko watatu tukapitia kitu fulani, lakini mimi nikalia sana ikanisumbua wiki nzima.
Mm.
Lakini mwingine baada tu ya masaa akawa sawa, akaweza kuendelea. Kwa hiyo pia tunatofautiana.
Okay.
Kwa hiyo kuna utofauti kati ya mtu na mtu tunavyoitikia hisia, lakini pia kunayo pamoja na huo utofauti, lakini kama ni jambo ambalo sasa imeenda extreme sana, hiyo inakuwa changamoto fulani. Yaani kwamba sasa wewe unacheka tu, unacheka tu, unacheka tu sasa mpaka inaingilia.
Unaona sasa chizi sasa.
Kwa hiyo ndio maana kuna kwamba ili kuingia kwenye tatizo kuna vitu ambavyo lazima ufikie.
Mm.
Kwamba je, uko kucheka kwako kuna kufanya sasa unashindwa kuendelea na majukumu ya kawaida? Au unaingilia utaratibu mwingine wa shughuli.
Mm.
Kama tumekuja hapa kipindi labda tunafanya kipindi. Sasa wewe ni unacheka tu, unacheka tu, unacheka.
Mm.
Sasa ikiweza kuingilia na majukumu yako kawaida, nasema hili sasa ni tatizo.
Sawa.
Kipindi cha nyuma ilikuwa mtu akienda Milembe mnamshangaa imekuwaje na vitu kama hivyo. Sasa hivi kuna wasanii wametoroka Milembe na anafurahi kabisa kujiita chizi ambaye amerogwa tena.
Ibra ule.
Tutazungumza pia Ibra, nimetoroka Milembe na anakwambia mimi ni chizi kabisa.
Ibra anasema kama nimetoroka oya oya yule akamatwe yule. Yule akamatwe yule anaweza karibu kwa studio yule.
Ndio, ni kweli. Sawa, takwimu zikoje? Afya ya akili inaongezeka ama kuna namna inapungua?
Ukisema afya ya akili hapo sasa inabidi kwanza nikuelimishe kwanza ujue afya ya akili ni nini kabla ya kujibu takwimu.
Ndio.
Unajua kuwa na afya ya akili ni ustawi.
Ndio.
Kuwa na ustawi katika fikra zako, namna unavyofikiria, namna unavyoitikia hisia pamoja na tabia zako.
Ndio.
Yani ule ustawi unaokuwezesha kutambua uwezo ulionao, kuweza kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku, lakini kufanya kazi na kutoa mchango kwenye jamii yako.
Okay. Okay.
Sasa hiyo ni afya ya akili na sio ugonjwa. Kwa kila mmoja wetu unatakiwa uwe na afya kama tulivyo afya ya mwili. Sasa ugonjwa ni kitu kingine kabisa, au matatizo ya afya ya akili.
Okay.
Kwa bahati mbaya sana hizi watu wamekuwa wakitumia afya ya akili wakimaanisha ugonjwa au tatizo la akili. Lakini haiko hivyo. Afya ya akili ni kwamba wewe uko vizuri, unaweza kukabiliana na changamoto za maisha kila siku, unaweza kufurahia maisha, ukafanya kazi zako vizuri. Sasa lakini inapokuja swala sasa ugonjwa wa akili au changamoto za akili au matatizo ya akili ni jambo jingine.
Okay.
Yeah.
Okay.
Labda niweke sawa hapo.
Okay. Hapo umeweka sawa kwa sababu imekuwa kama huyu ana tatizo la afya ya akili, unajua huyu kuna shida. Kumbe afya ya akili kila mmoja anatakiwa awe na afya ya akili.
Hiyo.
Mbona wakati unasema huyu unaniangalia mimi nina tatizo la afya ya akili.
Tunaongea mimi na wewe.
Shoni.
Hiyo una. Mwanasaikolojia anajua. Unajua mwanasaikolojia yuko hapa anajua kabisa kiwango chako cha kuna namna kwenye ubongo kuna kitu kimeruhusu, ndio?
Shoni umeuliza swali zuri kwamba huyu ana tatizo la afya ya akili.
Ndio.
Kila mmoja wetu kwa wakati fulani kwenye maisha tunapitia matatizo ya afya ya akili.
Oya, ndio maana mimi nasema kila mmoja atachanganyikiwa au anachanganyikiwa kwa wakati wake. Ni time tu.
Na kwa kiwango chake. Nalicheka na Msiri alisema kwamba unaona Dar es Salaam kila mtu ana afya yake, ana tatizo la afya ya akili.
Kwa kupitia tunasema changamoto au tatizo la afya ya akili ni kwamba unapitia jambo ambalo linakuletea msongo wa mawazo kupita kiwango, unakusononesha kwa muda mrefu, unahuzunika, unapata mfadhaiko. Na hii inatokea ni yale matukio ambayo kwenye maisha tunayatarajia kabisa, lakini bado yakija yatatuumiza. Kwa hiyo yanayotuletea matatizo ya afya ya akili inaathiri utendaji wetu kiasi fulani, inaweza ikaathiri namna tunavyoitikia hisia pamoja na tabia zetu kwa namna fulani.
Yes.
Ni matatizo ya kawaida. Umefiwa, maana yake unapitia tatizo la afya ya akili.
Afya ya akili.
Umepunguzwa kazini, unapitia tatizo la afya ya akili. Mapenzi hayajakwenda vile ambavyo mlitarajia, labda ni mmeachana kama ni wanandoa, au umepigwa kibuti kama mna mahusiano. Kwa namna fulani hivi lazima utapitia.
Tasheki.
Umepata hasara kazini. Tunaona watu wanapata majanga kama juzi Kariakoo, inamaanisha wale watu kwa kipindi hicho wanapitia tatizo la afya ya akili. Labda umegundulika una ugonjwa sasa, labda ni ugonjwa wa kudumu. Umeenda bwana, wewe bwana una kansa, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo kumbe kupitia matatizo ya afya ya akili kila mmoja wetu, kwa sababu matatizo yako mbalimbali, basi kuna kipindi kwenye maisha unaweza ukapitia tatizo la afya ya akili. Lakini sasa cha msingi hapo ni kwamba je, unaweza ukakabiliana vipi na hii tatizo ya afya ya akili? Sasa unapokaa kwenye tatizo la afya ya akili kwa muda mrefu, inaweza ikapelekea sasa ukapata ugonjwa kabisa wa akili.
Okay.
Ndio hapo sasa wanatafsiri unaenda ukawa kichaa.
Yeah. Sasa hiyo kichaa ina ubaguzi. Hakuna ugonjwa sisi tunauita kichaa. Hakuna ugonjwa unaitwa kichaa. Sasa hapo kabla tujaondoka hapo kwenye tatizo la afya ya akili, takwimu zinasema kwamba mtu mmoja kati ya watu watano kwa wakati wowote anapitia tatizo la afya ya akili maeneo ya kazi.
Okay. Tulikuwa pale zaidi ya watu 6, ulikuwepo pale.
Badru nimemwona Badru hayuko sawa.
Bado sasa wewe sio mwanasaikolojia sasa paparazi.
Badru hayuko sawa.
Shida wewe sio mwanasaikolojia. Tumsikize mwanasaikolojia.
Hatuwezi kujumlisha kwa sisi tuliokuwepo.
Ngoja kwa kuangalia tu. Badru nene sikuwahi kumuona. Leo kuna kitu hakiko sawa. Amekuja kupiga ziara kushtukiza. Beyonce. Pana shida.
Hadi tunatuleta kwenye kitu kizuri.
Okay.
Ni kwamba kwa hiyo tutambue kwamba kwa wakati fulani hiyo ni takwimu ya wastani kwamba mtu mmoja kati ya watano anapitia tatizo la afya ya akili.
Okay.
Kwa katika watu watano, kwa pengine kuna mmoja anahangaika na mapenzi yanamsumbua muda huo, labda amefiwa, labda biashara zake hazikwendi vizuri. Kwa wakati fulani ndio maana mahali pa kazi au mahali popote tunapokuwa tunasisitiza sana kupendana, kuulizana, bwana ndugu yangu leo vipi, unaendeleaje? Au mbona tunaona ni kama vile hauko sawa, tabia zako, jinsi ambavyo tumekuzoea. Kwa sababu kuna vile ambavyo Halid yupo kwamba unajua Halid akija labda ni mchangamfu, atatusalimia, atapiga soga, atatania. Unaona kuna namna anavyoitikia hasira kwamba hata ukimkanyaga bahati mbaya au kitu kikitokea, unajua Halid huwa anaitikia hivi.
Sasa dokta, na kuruhusu kabisa, tumia mfano wa watu hao. Yaani wewe tumia tu Nazareth Upete, wewe huo unataja mara kwa mara. Yaani wewe unalitaja kwa sababu ana matatizo sana. Kwa hiyo haina shida.
Au Simbeye.
Au Simbeye sasa kidogo imekaa sawa. Kwa hiyo wewe zungumzia tu kwa mfano kama Upete. Yaani wewe sema tu wala usiogope.
Mimi mfano mzuri naweza nikasema ni kwamba tunajuaje mtu anapitia tatizo la afya ya akili? Kwanza ni mabadiliko katika fikra, namna anavyofikiri, hisia pamoja na tabia zake. Kwa tukianza na tabia, kwamba huyu mtu tumezoea labda anakula hivi, si ndio? Kiwango chake cha kawaida. Mara ghafla anakula kupitiliza, yani muda wote ana njaa, ana njaa, na tumezoea kwamba kiwango chake ni hichi, au hana hamu kabisa ya kula. Kwa maisha hapo hilo ni nini? Ni badiliko.
Kuna shida. Oh, yeah.
Kulala. Ninaendelea kusisitiza kwamba kila mtu kuna masaa yake. Okay, tunazo kama wataalamu tunasema masaa kadhaa ni mazuri kwa usingizi. Lakini kuna vile ambavyo tumezoea kwamba fulani analala masaa 6 kawaida bila shida. Lakini mara ghafla analala masaa 10, 12 na anasema bado ana usingizi. Manake hapo kuna maswali kwamba kuna question mark.
Kuna
Au huyu mtu alikuwa analala tu vizuri, mara ghafla usiku kucha hapati usingizi. Manake kuna maswali kwamba hapa kuna nini kinachoendelea. Unaona? Haya, mlipuko wa hasira za ghafla kwamba huyu mtu alikuwa anaweza tu kumudu hisia zake vizuri, mara ghafla za kidogo tu akiguswa ashawaka, kidogo kawaka.
Makasiriko sasa.
Unaona, anaanza kushindwa kuendana na mazingira, kuwa flexible na kadhalika. Kwa hiyo mabadiliko hayo yanaanza kutupatia maswali, pengine huyu mwenzetu kuna namna, au anaanza kujitenga. Alikuwa ni mtu wa watu, mara anakuja kama hivyo uliosema kwamba watu wamekaa kwenye kikundi, amekaa zake pembeni. Au anajifungia sasa, hataki kabisa kutoka, hataki kujiunga na wengine, anaanza kujitenga. Kwa hayo ni maswali kwamba kuna nini kinaendelea kwa huyu ndugu yetu. Na njia nzuri kabisa mtu ukiona anapitia dalili hizo, tusitumie maneno ya kibaguzi kwamba au jamaa tayari bwana, unajua watu wanasema tayari yule, unaona.
Sawa.
Kwa hiyo ni njia nzuri.
Kwamba wanasema nati moja hivi
Kwa njia nzuri ni kumuuliza, kuna
imechomoka.
Imelegea.
lolote linaendelea kwenye maisha yako, vipi ungependa tuzungumze? Au unaweza nikakusaidia mtu ukazungumza naye. Kwa sababu sio lazima mtu, mimi naweza nikawa na shida, tunafanya kazi pamoja hali, lakini sijisikie kukwambia wewe jambo langu. Unaweza kuwa rafiki yangu kabisa, tunaishi ndani ya familia.
Ni kweli?
Kwa hiyo ni watu wanataka kusikilizwa. Kwanza kwambia ninaweza kukusikiliza ikiwa una jambo unataka kushirikisha, lakini ninaweza pia kukusaidia kupata msaada. Na tukapata mtu ambaye wewe unaona kwamba sasa huyu unaweza ukamshirikisha.
Tutakuja kwenye tiba sahihi, tutazungumza.
Yeah.
Naomba tu kwanza tuendelee kugusa hivi hivi na kuweka hiyo.
Yeah.
Huyu ni Bwana Barnabas Kinga. Umeelewa bwana?
Ndio.
Ni mwanasaikolojia, mwanambia ni mwalimu pia chuo, eh?
Yeah, ni mwalimu wa chuo, ya mkufunzi msaidizi wa saikolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini ni katibu mtendaji wa Chama cha Wanasaikolojia Tanzania TAPA.
Ni mkufunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na katibu ndio mwamba mwenyewe
Yeah, tuna
Yaani huyo ndo injini.
wa shughuli zote.
Injini.
yeah.
Sawa, tutakuja kuzungumzia pia kwenye chama chenu. Niliona kwenye Instagram yako ulizungumzia dhana ya upweke.
Ndio.
Na ulitafsiri nikasema okay. Unaweza ukarejea tena hapa watu wakafahamu hiyo maana ya upweke, kukaa kimya ama ni nini zaidi?
Yeah. Upweke ni hisia, sio kuwa peke yako. Yeah. Mimi naweza nikawa peke yangu afu sio mpweke. Lakini ninaweza nikaenda pale, leo kuna mechi nani tunacheza leo, Simba tunacheza, mimi shabiki wa Simba. Kwa naweza nikaenda pale kwa Mkapa, tunashangilia, ila najihisi mpweke.
Okay.
Niko na watu milioni 30 wananizunguka, lakini najihisi mpweke.
Na hiyo ndo ile kuwa lonely na kuwa alone.
Yes, umeipata vizuri. Kwa kuwa peke yako na kuwa mpweke.
Pweke.
Yeah. Kwa hiyo Unaweza ukawa peke yako na usiwe mpweke, kwa sababu upweke inatokana na ile kwamba sisi binadamu tunapenda kuunganika na wenzetu kihisia. Tunapenda kujiona kwamba tuko na wenzetu pamoja, wanakuelewa, unawaelewa, vile unavyovipitia, jinsi ambavyo unahisi.
Kabisa.
Na muda mwingine tunashirikisha, tunapenda kushirikisha mambo yetu, sio kwa sababu tunataka ushauri sana, lakini tunataka kuona kwamba hivi hichi ninachokihisi mimi Khalid pia anaweza akakihisi. Na ndio sababu tunashirikisha mambo yetu binadamu.
Ni kweli.
Unaona, kwa hiyo kuna hiyo tunapenda kuunganika na wenzetu. Sasa unapokosa hiyo, unapokosa ule muunganiko wa kihisia na watu wengine, ndipo sasa unapata upweke. Unaona kwamba watu hawakuelewi, dunia haikuelewi, mbona sasa mimi niko peke yangu na kadhalika. Lakini unaweza ukaa mwenyewe. Kwa mtu akikaa mwenyewe haina maana kwamba ni mpweke. Kuna muda tunahitaji, watu wako tofauti. Kuna muda wanahitaji kwamba kuna watu wanahitaji, wanapata nguvu yao zaidi wakiwa peke yao.
Ukiwa peke yao.
Kwa hiyo ni sawa na tusiite upweke. Lakini kuna mtu anaweza kuwa kwenye kundi kubwa lakini ni mpweke kweli kweli. Yeah. Kwa hiyo hiyo watu wakielewa hivyo. Na niongeze kitu hapo. Takwimu za afya duniani, kuna study moja, tafiti moja ilifanyika ya muda mrefu, ilifanyika kwa muda wa miaka 70 nchini Marekani, Boston Study inaitwa. Ikaonyesha kwamba kitu kinachowaua zaidi watu ni upweke. Na shirika la afya duniani katika takwimu zake za mwaka jana walisema kwamba upweke ni sawa na mtu anayevuta, yani madhara yanayokusababishia wewe katika afya yako ni sawa na mtu anayevuta sigara 15 kwa siku.
Upweke.
Madhara yanayopatikana kwenye afya yako.
Kwa unaweza kujisema mimi nisivute sigara kwa sababu ni hatari kwa mapafu yangu na afya yangu, alafu kabaki
Yeah.
Ukawa mpweke.
mpweke, kumbe ni ugonjwa mzito na ugonjwa mbaya kuliko hata kuvuta sigara.
Ndio.
Okay?
Kwa hiyo upweke ni hisia hizi za kila siku.
Yeah, ni hisia.
Unatakiwa uwe nazo, na hatuzungumzii tu kuwa na mwenza.
Yaani mimi naweza nikawa na wewe huko na mwenza mnalala kitanda kimoja ila muunganiki. Yaani ile wazungu wanasema you don't feel connected. Hamuoni kama mmeunganika.
Hisia. Hisia.
Yaani unaweza ukawepo kimwili lakini kihisia haupo.
Yaani kama umelala na mtu unaona kama umelala na mgomba hivi.
Yaani wewe upo tu.
Yaani ujue kitu kimoja, uko naye, mko pamoja, lakini mawazo yako hayako pale.
Ishawahi kukutokea Sean wewe?
Hapana, hapana. Kwa maana ya kwenye uhusiano, kwa no. Kwa sababu nahisi tena uhusiano ndo ni tiba ya upweke
Kwamba uko na mtu lakini unaona kama upo peke yako.
Yeah.
kwangu. Yes, si ndio? Yaani kwamba niko na mtu na ananisikiliza, namsikiliza, na ndo binadamu tumeumbiwa hivyo kwamba unapokaa sehemu kwenye jamii ya watu unaongea kitu watu wanakupuuza, hawana time nawe. Mwingine akiongea watu wanamfuatilia, wanamsikiliza, na lazima ujihisi mimi na shida gani. Ndio hapo sasa kutokujiamini inaanza, shida ndani kwa ndani, upweke na kila kitu, kwani mimi na shida gani? Unaanza kujiuliza maswali ambayo overthinking, unafikiri zaidi, ambayo inakupelekea matatizo, ndo kama hayo tatizo la afya ya akili.
Yeah.
Lakini unapokaa na watu kwenye jamii, mnaongea, mnaongea vizuri, wanakubali unachoongea, hata kama watapinga, lakini wanaonyesha kabisa unachoongea ni kitu sahihi ama sio sahihi. Ule umoja ama majibizano, conversation baina yenu inakuonyesha okay, mimi ni mtu pia kwenye watu kumbe.
Yeah.
Sawa sawa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Yes.
Madhara yake ni nini mtaalamu, kuwa na hizo changamoto ya afya akili, sijui upweke na nini? Madhara ni yapi?
Madhara ya changamoto za afya ya akili. Kwanza kabisa kunavyo vitu vinne vikubwa sana ambavyo shirika la afya duniani wanapiga chapuo, na mimi ninapenda kutumia hivyo. Kwanza, mwenye afya nzuri ya akili ameunganika na wengine, si ndio?
Ni kweli.
Ana mahusiano chanya na watu wengine, anaweza kuishi na watu kama ni mahali pa kazi, yani wakafanya kazi kama team na nini vizuri. Lakini huyu mtu anaweza akafanya majukumu yake ya kila siku, utendaji kazi na ufanisi ukawepo, akafunction. Lakini huyu mtu anaweza kukabiliana na changamoto za maisha kila siku, sababu kila siku utakumbana na changamoto. Unatoka nyumbani, mara leo foleni ghafla, mara sijui kuna hichi, umepigiwa simu ile. Lakini mwenye afya nzuri ya akili anaweza kukabiliana na hiyo yote. Lakini vile vile kutambua uwezo wetu na kutoa mchango chanya, yani kuweza kustawi zaidi. Hiyo ni afya nzuri ya akili. Sasa kutokuwa au kupata changamoto za afya ya akili au magonjwa ya afya ya akili inakupelekea sasa hivi vitu vinne unavikosa. Unashindwa kutengeneza mahusiano chanya na watu wengine. Inamaanisha wewe unapo ndio kama hivyo unajikuta pale kwenye upweke, Unashindwa kufanya kazi na majukumu yako ya kila siku. Unaenda kazini lakini ufanisi wako ni mdogo. Unakuta unatumia muda mrefu sana kuweza kufanya kazi ambayo ingeweza kufanyika ndani ya muda mfupi. Ni kwa sababu labda umechoka, unajihisi mdhaifu, akili yako imechoka, lakini unashindwa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Kwa mfano labda mabadiliko ya ratiba tu kwako yanaweza yani unashindwa kuvumilia na unakosa furaha kabisa, yanakusumbua kwamba unakuja sehemu basi okay, imetokea foreni. Imetokea foreni, unaona kwamba nitachelewa. Sasa unashindwa kukabiliana na ile hali mpaka unaanza kutoka jasho. Muda mwingine wengine wanaonyesha mpaka dalili za kimwili. Ni kwa sababu wanashindwa kukabiliana na yale mabadiliko. Mabadiliko yanatokea kwenye maisha. Hatusemi kwamba ni vizuri labda watu urafiki uvunjike au watu wafiwe, lakini kushindwa kukabiliana, kwa sababu binadamu tutakufa, si ndio?
Oh yes.
Hata wale tunaowapenda kweli kweli, ipo siku wanaweza wakaondoka.
Ndio.
Sasa unashindwa kukabiliana na hiyo hali, unashindwa kukabiliana na lile badiliko ya kipindi cha maisha, unataka sasa uendelee kukaa tu hapo hapo.
Oh yes.
Unaona, kwa sababu ya changamoto ya afya ya akili, lakini unashindwa kustawi.
Changamoto akili na
Kwamba wewe unakuwa unafanya kazi, unakuwa tu ni mtu wa wastani, hakuna yale vitu ambavyo unasema hichi naweza nikajivunia kwamba nimeweza kufanya hivi, afya yangu ya akili niko imara zaidi, naweza nikafanya vitu bora zaidi, uwezo wangu wa kiakili naweza nikaendelea kujifunza vitu vipya.
Okay.
Unaona, kwa hiyo hicho ndio kinyume kwamba unapitia changamoto za afya ya akili, haya mambo yote yanashindikana.
Okay, kuna msikilizaji anayetusikiliza sasa hivi anaweza kuwa anapitia hichi ambacho tunakizungumza hapa, tatizo la afya ya akili. Kuna mwingine yuko sawa, ila pia anatamani ajue jinsi gani kuepukana na hii swala la afya, tatizo la afya ya akili, na pia anayepitia tatizo la afya ya akili afanye nini sasa ili akae sawa.
Ndio. Okay, asante. Kwa kama mtu ana dhana moja kubwa sana katika swala la afya ya akili ni uwekezaji.
Ndio.
Hiyo ni kitu ambayo pamoja na kwamba watu sisi wana saikolojia tunaulizwa sana na watu kwamba tufanye nini sasa, tufanye nini? Mimi nasema kabla hatujaanza kuwaza kufanya nini kutatua tatizo, tutakuwa tufanye uwekezaji. Kwa sababu gani? Matibabu ya afya ya akili ya kisaikolojia pamoja na dawa ni gharama. Sikudanganye, ni gharama. Sasa kabla hatujaingia huko kwenye matibabu, kuna vile vitu ambavyo tunaweza tukajisaidia ukiwa na tatizo, lakini hata kama hauna tatizo unafanya ule uwekezaji kwa afya yako ili uendelee kuwa imara. Kwa hiyo ndio dhana. Kwa kuna kujenga rasilimali za kila siku. Rasilimali ambazo kwamba ili tukikumbana na tatizo,
Hayo ndio maeneo ya uwekezaji sasa.
ili tukikumbana na tatizo tuna rasilimali tunaweza kutumia. Mfano wangu ambao ninatumia kila siku na natamani ni msikilizaji aweze kuelewa. Wewe una maisha yako, una uchumi wako na kadhalika. Ukapata tatizo leo, labda unahitajika kufanyiwa operation, si ndio? Na inahitajika milioni 2 na hautaweza kufanya kazi kwa miezi 6. Je, unazo akiba kiasi gani au vitega uchumi kiasi gani ambao vinaweza vikaendelea una usalama wa kiuchumi kiasi gani ambayo unaweza ukalipia haya matibabu na unaweza ukaendelea, na kama una familia na nini, maisha yako yakaendelea ndani ya miezi 6 ambayo hufanyi kazi. Sasa ukiwa tayari una usalama, pengine labda una bima ya afya, si ndio? Au una biashara ambazo zinaingia ambazo hazikuhitaji wewe kuwepo moja kwa moja, ndio hali ya ugonjwa inaweza ikakuhuzunisha, si ndio? Kwa sababu ni kitu ambacho hukutarajia.
Haujawekeza.
Lakini kwa sababu walau una rasilimali za kukusaidia kukabiliana na kile kipindi, utapata msongo kiango kidogo. Unaye mtu ambaye atakuwa na kuhudumia labda hizo siku ambazo umefanyia operation, kiwango chako cha msongo kitakuwaje? Ni kidogo.
Kidogo kweli.
Lakini sasa hauna watu wa kukusaidia katika hicho kipindi. Uko hospitali, uko peke yako, ukirudi nyumbani sasa unatakiwa ujikongoje mwenyewe, ujipikie au ufanye nini? Hauna hata hiyo fedha ambayo inahitajika kulipia matibabu yako, si ndio? Ndani ya hii miezi 6 haujui utaishi vipi. Kiwango cha msongo kinakuwaje? Kitakuwa kikubwa. Kwa hiyo unakuta mtu kinachomuumiza na pengine kinachochangia hata yeye asiweze kupona haraka sio ugonjwa peke yake, lakini ni msongo wa mawazo kwamba katika hii hali ataenda vipi. Kwa hiyo tuwekeze rasilimali kama mambo ya kiuchumi.
Tuwekeze rasilimali kama jambo la uchumi. Twende kwenye short break alafu hapo hapo dokta, tutaanzia hapo hapo kwa sababu leo hili ni somo muhimu. Paparazi, vijana inabidi waelewe.
Yeah.
Tapojifungia na kufurahia asili yake. Karibu kwenye dunia mpya, tufurahie nyakati bora, tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tungane. Karibu kwenye dunia mpya, tufurahie nyakati bora, tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tungane.
Karibu kwenye dunia mpya, pita ndani ufaidi.
Tumerejea.
Yeah, tumerejea mzee wangu. Nilikuwa najiuliza swali moja hivi. Kwa mfano, wimbo wa taifa tukasema turudie upya na nini, wasanii waimbe. Msanii gani angekuwa wa kwanza kupewa nafasi hiyo kuimba wimbo wa taifa, kuongoza jopo hilo? Unafikiri?
Wewe uuliza nani?
Wewe.
Unauliza mimi au Barnabas? Twende kwa Barnabas.
Barnabas tuambie, tumesema kuna uchumi, kitu muhimu kabisa. Maana tunasema bwana, watu wanasema tatizo la afya ya akili, hamna cha afya ya akili, watu hawana pesa. Watu wanazungumzia hilo, unasemaje na?
Ni kweli. Ni kweli, ndio maana mimi nimeanza na uwekezaji wa kiuchumi.
Aha.
Kwa sababu hata takwimu zinaonyesha katika watu ambao yani umaskini ni sasa Kiswahili ninapata neno gumu, determinant kubwa sana ya afya ya akili.
Yes.
Sijui ya afya, yani kwa ujumla ya afya. Determinant ya kubwa sana ya afya kwa ujumla, sio tu ya akili peke yake, ni umaskini. Kwa hiyo lazima tupambane na umaskini, tujenge uchumi wetu.
Ni kweli.
Hiyo ni rasilimali ya msingi sana. Rasilimali nyingine ya msingi sana, tujenge mahusiano. Mahusiano na watu wengine, kuwa na ile social support, mfumo wa msaada. Unajua bwana, ukipata lako una mtu unaweza ukazungumza naye, kuna watu wanaweza wakakukimbilia. Ni muhimu sana kujenga mahusiano. Bahati mbaya sana siku hizi tumeanza dhana fulani za kimagharibi, vijana wadogo kwamba mimi sijali. Kwa mtu kuvunjika mahusiano hajali bwana.
Unakumbuka kwa nini nikwambia nitamtafuta yule mchizi ambaye alikuwa anauza kitabu? Nikasema jamaa, kitabu title kizuri sana.
Ukachukua namba.
Ile Who Will Die, Who Will Cry When You Will Die. Umeelewa?
Na nani atalia wakati umekufa?
Nikasema na mchizi nitamfuata. Nikasema si title yenyewe nimependa. Yes,
Kwa hiyo tujenge mahusiano, ni kitu cha msingi, dhana ya msingi sana. Lakini mtazamo, unajua unaweza kupata tatizo ni kwa sababu wewe ule mtazamo wako ni hasi, kitu ambacho ungeweza tu kupambana nacho. Umechelewa, unaona sasa huu ndio mwisho wa maisha yangu. Umefiwa, unaona sasa mimi siwezi kuishi bila huyu mtu. Mahusiano, kwani inakuwaje watu wanauana kila siku? Mtazamo. Pengine unatazamaje lile jambo, umefeli jambo fulani. Kwa tuwekeze katika mtazamo wetu, kuwa watu wenye shukrani. Huo ni uwekezaji, kuanza kujifunza kuwa watu wenye shukrani, kujifunza kusamehe.
Bana wewe jamaa wewe
Kwa hiyo huo ni uwekezaji.
Na vitu vingi sana.
Yeah, sasa
una mambo mengi. Wewe unatakiwa upewe tena session nyingine mzee wangu, kwa sababu hapa tunaona hapa kabisa tuta nini, lakini kwa kugusia hivyo hivyo sawa, haina shida.
Yani yes.
Tutapata muda mwingine bwana Barnabas, wala usijali wala nini.
Ndio.
Kwa namna hii hii watu endelee kutufuatilia na nini na nini, bado tunakuhitaji sana wewe.
Ndio.
Kuna siku nikawa nimefikiria, kabla tujazungumzia kuhusiana na umoja wenu ambao tutakuwa labda ndio tunaelekea mwishoni, nikawa nafikiria dunia huwa inakaa zinasetiwa ajenda mara kwa mara. Watu sasa hivi wana deal na mazingira, magonjwa, sijui mabadiliko tabia nchi na nini.
Afya hiyo.
Hivyo ni dunia kabisa, mataifa makubwa yanaseti kwamba hii tunapambana vipi, amani na nini na nini. Je, ni wakati sahihi kabisa sasa hivi kuleta kama tatizo la afya akili, ukiacha mbali magonjwa magonjwa, ila nao iwe ni ajenda, kwa sababu tukishuhudia wimbi la watu kujiua, watu kuwa wapweke, watu kupata matatizo mbalimbali, kuuana na nini na nini, ni wakati sahihi kupelekwa ajenda hii kidunia zaidi. Tatizo la afya akili peke yake ni tofauti na ugonjwa, sababu pia si ugonjwa, umejua umesema peke yake dunia nayo iwekeze kama watu wanavyowekeza kwenye nishati safi na nini na nini. Hili ni wakati sahihi mtaalamu.
Ni wakati sahihi na dunia imekuwa ikiwekeza tangu baada ya Uviko 19. Ndo hapo ikaanza kuwa ajenda. Na mwaka huu ajenda yetu kubwa ilikuwa ni afya ya akili mahali pa kazi. Ndio ajenda sasa ambayo sasa tunatembea nayo kwamba afya ya akili mahali pa kazi. Kwa sababu huko ndiko tunapoteza muda mwingi. Kwa hiyo huko tunaweza tukapona na huko tunaweza tukaumia.
Kweli.
Kwa hiyo hii ni ajenda na ni muhimu hii sauti zipazwe kila sehemu. Serikali mbali tuna kupokea ajenda kwa sababu inafanya vizuri kwa tangu Uviko 19. Tumekuwa na kongamano la kwanza mwaka 2022 la kitaifa kujadili masuala ya afya ya akili, na unaona
Ilifanyika Dar es Salaam, J ya Mrs. J ya nini pale.
ndio.
Genesis.
Lakini pia unaanza kuona uwekezaji sasa umeanza kufanya kusomesha wataalamu wengi zaidi, pamoja na kuboresha hospitali yetu ile ya taifa ya afya ya akili na kuibadilisha kuwa taasisi ya Mirembe. Kwa hiyo uwekezaji huu unavyofanyika, lazima pia tuwekeze, yani sio tu kusema kwamba tunabeba hii ajenda. Hii ajenda kuibeba lazima iwe na bajeti. Kwa hiyo ni muda sahihi, na kwa kweli naweza kusema Bidii zinafanyika na ni jambo zuri, lakini kila mmoja wetu pia yeye mwenyewe bebe kama ajenda binafsi.
Shoni, wenzetu
Mm. Ndio.
ilikuwa kabisa imefahamika miaka ya nyuma kabisa yani kwamba hili walishajua ni tatizo, wakaseti zikaanzishwa kozi mbalimbali vyuoni kuleta wataalamu wa namna hii, kwa sababu kuna kipindi hata chuo kile cha Dar es Salaam wanasema umesoma saikolojia, haya ukimaliza unaajiriwa wapi, unaenda kufanya nini?
Mm. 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 Mm.
Lakini wenzetu nyuma huko hawa jamaa yani wanafanya kazi kama vile za uwakili, umeelewa?
Ni kweli. Ni kweli.
Wapo personal psychologist, familia wanasema kamlete yule mtu waje.
Mm. Mm.
Nyie mnapata hizo kazi, mnaalikwa kwenye familia mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuweka sawa mtu. Bwana, kijana wetu hayuko sawa huyu, hebu kaa naye uongee naye.
Mm.
Na tiba ni kuongea tu, ama kuna time itakufika hadi uchomwe hadi sindano?
Mm.
Tunapata hiyo mialiko. Matibabu ya afya ya magonjwa ya akili au mtu anapitia changamoto ni kuzungumza, ni tunasema ni tiba maongezi. Lakini matibabu ya magonjwa yanaweza kujihusisha, kwanza kuna matibabu ya dawa. Mtu mwenye ugonjwa wa akili yako magonjwa ambayo yanahitaji dawa na yanahitaji tiba maongezi, lakini pia na jamii. Jamii yake kumkutanisha yeye na jamii yake, sababu pengine huyu alikuwa anaishi kwenye jamii hawakumuelewa, akawa amesha haribu. Kwa hiyo lazima tuikutanishe, kwa sababu hata akimaliza matibabu, hata kama alikuwa ni hospitalini, kama ni mgonjwa wa akili, atarudi kwenye familia. Kwa hiyo matibabu yapo yanahusisha tiba maongezi, lakini yako pia matibabu ya dawa, lakini yako pia matibabu ya kijamii na kadhalika.
Okay.
Mnafanya nini kwenye umoja wenu?
Umoja wa Chama cha Wanasaikolojia Tanzania, sisi kazi yetu kubwa kwanza ni kupaza, tunaungana pamoja kama wanasaikolojia kupaza sauti kwa serikali na ili kwa ajili ya kukuza elimu ya saikolojia nchini, lakini huduma, utolewaji wa huduma za saikolojia kama vile kuongeza ajira kwa wanasaikolojia. Sasa hivi tunashukuru, hivi karibuni ajira nyingi za wanasaikolojia zinapatikana kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Wao wenyewe wameshaanza kuchukua, sijui ukienda polisi, TAKUKURU, jeshini, magereza, wanasaikolojia wengi sana wanaajiriwa. Kwa hiyo bado sasa tunaendelea kupaza, kwa sababu inahitajika wanasaikolojia kila sehemu. Na wanasaikolojia unajua tuko, kama kuna siku tutaongea hapa saikolojia, kuna specializations nyingi.
Ni kweli kabisa.
Yeah, kwa hiyo tunapigia chapuo hiyo hii ajira ziweze kutolewa kwa wingi. Lakini pia
Mkifanya mahesabu wenyewe kwenye chama chenu, wanasaikolojia, kuna watu wana tatizo la afya akili kwa nyinyi wenyewe mkijicheki?
mganga hajigangi. Hata madaktari wa moyo wako wagonjwa wa moyo.
Kwa hiyo nyinyi hamjijui. Kwa hiyo nyinyi hamjijui kama mna afya ya akili.
Unaweza ukafahamu una changamoto.
Ila kujitibu sasa wewe kama wewe ndio changamoto.
Unaweza ukafahamu una changamoto. Mganga hajigangi, hiyo ni rahisi sana. Na kwa hiyo naye anatafuta msaada. Na sisi wenyewe tunaposikiliza watu, kwa sababu tunasikiza vitu vingi, baada ya kusikiza watu kadhaa unashauriwa uende na wewe ukasikilizwe.
Mm. Ndio.
Haleluya.
Mm. Hiyo ndio swali langu lilikuwa nafuata, kwa sababu pia wewe ni binadamu, una nyama, una ngozi kama binadamu mwingine. Kuna mtu mwingine anakuja anataka tiba maongezi na yanomsibu hata unashtuka, yani
Yeah.
Umetaja nyama kipindi cha sikukuu umenivuruga sana Shoni.
tenda rombo uhakika, ndio.
Okay, sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo unakuta au mtu anaongea. Mimi nakutolea mfano, mimi nilikuwa ni mtu ambaye nawashauri sana watu, like sijasomea na nini, na watu walikuwa wanakubali ninachowashauri. Na nikaona ni kitu easy tu, mtu anakuja na vitu vizito unamshauri na anafanya na anakuambia okay fresh tu. Na sijasomea masuala ya saikolojia, lakini nilikaa siku moja na Nene akaniambia, unajua hivi vitu unafanya it's okay, lakini baadaye inaweza kuwa na shida kwako. Kwa maana gani? Ikianza kuwa vitu vinakuja na nini, unakumbuka huyu kapitia hichi na hichi, vitakuja kukuumiza pia, utahitaji pia mwana saikolojia. Ndipo hapo nilipo acha pia kushauri watu na nikasema okay, inawezekana kwa muda huo sijaona matatizo, lakini baadaye inaweza kuja kuwa matatizo kwangu. Kwako pia mnakutana na hizo, mtu kakwambia vitu fulani vinakuumiza, unaona havitoki mpaka hata leo unavyo na vinaweza kuwa vinakuathiri.
Huduma za kisaikolojia au matibabu ya afya ya akili ni ubinadamu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wenyewe kuna kuweka mipaka, kujua kwamba unasikiza watu kadhaa.
Mm.
Baada ya kusikiliza pia unaenda kwa mwanasaikolojia wako. Kwa mfano mimi na mwanasaikolojia wangu.
Mm.
Baada ya kusikiza watu kwa kiasi fulani naenda sasa, bwana kuna hili na hili nilijisikia hivi, huyu mtu alivyonishirikisha hivi na mimi nikajiona kabisa mbona kama hili nimelivaa wakati sitaki kulivaa.
Mm. Mm.
Unaona, kwa hiyo unaenda kupata msaada hapo. Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi sana jamii ielewe, sisi hatuna kinga.
Mm.
Hauji tu kunipigia tu simu unaanza kueleza shida zako. Sababu pengine nimetoka kusikiza watu siku nzima. Hata kama ni marafiki, usipige tu simu kwanza, sema kama una jambo la kuongea, kwa sababu sisi pia hata kihisia na sisi ni binadamu, sio muda wote tuko tayari kusikiliza.
Yes. Mm. Mm.
Kwa kama una jambo, Omba kwamba naomba tupange miadi, ninahitaji kuzungumza kitu fulani. Sasa unakuta tu unafungua meseji, mtu ameshatiririka. Sasa una
Na matatizo mengi yana base kwenye nini ukiona? Vyanzo
Ndio hizo nyanja mahusiano, kazi, yes.
kwa kweli mahusiano ni changamoto kubwa sana.
watu wanaachwa sana eh?
Sio wanaachwa, wana changamoto kwenye mahusiano.
Wanaacha.
Ndo neno tuseme.
Kwa hiyo Barnabas, mwanasaikolojia wako naye ana mwanasaikolojia wake.
Ndio.
Na mwanasaikolojia wake ana mwanasaikolojia wake.
Ndio inavyotakiwa.
Kwa hiyo ni mzunguko.
Unapatikana vipi kwenye ma Instagram yako manini manini huko?
Mimi mitandao yote ya kijamii napatikana kama Barnabas Nkinga.
Okay.
Mitandao yote ya kijamii
Ndio.
Muda umekuwa ndivyo
Barnabas Nkinga.
Tutakualika tena.
sivyo hapo. Tutakutafuta siku nyingine kwa sababu kuna mapicha picha yako Barnabas mtu wa bata sana. Picha picha yako mengi huko.
Sikijana.
Mtu wa bata sana.
Baada inasaidia kurefresh akili na nini, yes.
Maisha ni mafupi Khalid.
Ana nimeona kuna masehemu sehemu mzee wangu.
Khalid, maisha ni mafupi sana kaka.
Anakula sana bata.
Hatari.
Kazi yake pia inamruhusu afanye hivyo.
Maisha ni mafupi. Asante sana. Asante sana.
Nashukuru sana. Mungu akubariki shehe wangu.
Amen, amen sana.
Umepoa, umepoa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.